Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupatia siku ya leo kwa neema yako. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo limeandaliwa kwa Roho Mtakatifu. Tunajua ni wakati ambao sasa Bwana tunakwenda kupokea vile ambavyo vimeandaliwa kwa ajili yetu. Asante sababu tunajua tutapata faida katika haya yote, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tutajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho kufutwa kwa hati ya mashtaka. Kufutwa kwa hati ya mashtaka. Wakolosai sura ya 2 mstari ule wa 13 mpaka 15. Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 15. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona hapa katika neno hili jinsi ambavyo wakati huu tulio nao wa Agano Jipya, maandiko yakieleza jinsi ambavyo tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu na kutokutahiriwa kwa mwili. Tunapokuwa ni watu wenye dhambi, Biblia katika roho tunahesabiwa ya kuwa sisi ni watu tuliokufa. Ijapokuwa katika mwili bado tuko hai, lakini katika roho tumekufa. Ndio maana mtu afapo katika dhambi hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana mtu huyu alikufa kwa sababu ya dhambi zake. Lakini maandiko yanaendelea kusema kwamba aliwafanya hai pamoja naye akiisha kusamehe makosa yote. Tukisamehewa makosa yote, tunakuwa hai sasa katika roho. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki na hukumu zake, kusamehewa dhambi na kufanya tena kuwa hai. Ipo hati inayofutwa, ipo hati ya kutushtaki ambayo ilikuwa imeandikwa inafutwa, iliyokuwa na uadui akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba. Hati ni nini? Hii hati ambayo inafutwa ni nini? Hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka inatokana na dhambi ambazo sisi tunazifanya. Sasa shetani anazitengenezea hati, na maana ya neno hati ni maandishi ya kisheria ambayo yamewekwa katika karatasi yanayoshuhudia jambo au kitu fulani, na imeandikwa kisheria na kwa mamlaka, na tena inakuwa imegongolewa kabisa muhuri kutokana na hiyo mamlaka iliyohusika, kunakuwa na muhuri, hati. Yaani kama vile wanasema hati ya nyumba, hati ya kiwanja. Ni maandishi yaliyo katika karatasi yaliyoandikwa kisheria na kwa mamlaka na kugongwa mihuri inayohusika yakishuhudia jambo fulani. Angalia Yeremia sura ya 32 mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Yeremia sura ya 32 mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 12. Basi Nikalinunua shamba lile lililoko Anatoti kwa Hanameli mwana wa mjomba wangu, nikampimia fedha yake shekeli 17 za fedha. Nami nikaitia sahihi ile hati na kuipiga muhuri, nikawaita mashahidi, nikampimia ile fedha katika mizani. Nikaitwaa ile hati ya kununulia, ile iliyopigwa muhuri kama ilivyokuwa sheria na agano, ile nayo iliyokuwa wazi. Kwanza kuona hiyo ndio hati, ni maandishi yanashuhudia, yana mashahidi, yamepigwa na muhuri, yakishuhudia jambo au kitu fulani. Sasa maisha yetu tunayoishi, ikiwa ni watu ambao tunaishi katika uovu, shetani anautengenezea ule uovu hati ya kisheria na kugonga muhuri. Na namna hiyo adui anakuwa na uwezo au anakuwa na mamlaka juu ya maisha yetu, jambo ambalo watu wengi hawalijui, na wakati mwingine ndio chanzo cha masumbufu tunayopata, tusijue kwamba iko hati inayotushtaki sisi, inayomfanya adui huyu aweze kututumikisha. Angalia Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Sikiliza vizuri hayo maneno, mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Aha. Shetani akishapata mashtaka, akishatengeneza ile hati ya mashtaka kutokana na sisi wenyewe, maisha yetu na uovu wetu, anatengeneza hati. Ile hati anaichukua, anaenda nayo mbele za Mungu, anasema mwangalie huyu mtu, huyu ndio unasema mtu wako, huyu ndio unamwekea ulinzi huyu, angalia hii hati, huyu ndio wa kumbariki huyu. Hati hii iko wazi ya matendo yake, maovu yake. Sasa adui anatafuta nini? Akitoka pale, Mungu anaondoa kile ambacho alikiweka cha kumzuia adui, sababu hati ile inakuwa ni ya kweli. Na maandiko yanasema kwamba Mungu hawezi kumhesabia mtu mwovu kwamba ni mwenye haki, wala hawezi kumhesabia mtu haki kwamba ni mtu mwovu. Kwa hiyo ikiwa kweli kuna uovu na hati iko, Mungu hawezi kutuhesabia haki sisi ikiwa ni waovu. Kwa hiyo moja kwa moja ile hati inampa Ibilisi nafasi ya kufanya vile atakavyo. Ndio maana maandiko yanasema wala msimpe Ibilisi nafasi, Waefeso sura 4 mstari 26 mpaka 27. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 26 mpaka mstari ule wa 27. Muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Ukiwa na uchungu ambao haujatoka moyoni mwako, una uchungu au umetenda dhambi au kumekuwa na hasira hivi au uovu wowote ule tu ambao tunauishi, wala msimpe Ibilisi nafasi. Amen.
Ibilisi tunampaje nafasi? Mambo hayo anayatengenezea hati. Gongo na muhuri ni karatasi ya kisheria inayompa yeye nafasi ya kufanya atakayokufanya katika maisha yetu. Na wakati mwingine tunapoona mambo kama hayo yametokea, tunashangaa, kumbe huyu adui anayo hati ya kisheria kabisa juu yetu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mshtaki, mleta mashtaka. Yeye kazi yake ni kutafuta mashtaka yanayohusiana na maisha yetu, atengenezee hati na kuileta mbele za Mungu kwamba kwa hati hii ya kisheria anayo mamlaka juu yetu, juu ya maisha yetu. Sasa ndipo maandiko yanaposema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Yeye huwa anazunguka zunguka anatafuta mashtaka ili atengeneze hati itakayompa nafasi ya kumeza huyu mtu. Anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Tunampiga kwa namna gani? Tunampiga kwa namna gani? Kwa kuwa thabiti katika nini? Tumethibitika katika imani, hatuna tatizo. Amen. Si tu kumpiga kwa maombi. Ukimpiga kwa maombi wakati kuna mashtaka kwako haisaidii, lakini uthabiti wetu katika imani ndiyo ambao huo unaweza kumpinga shetani, kwa sababu sisi tunakuwa ni wenye haki, na kwa namna hiyo hawezi kutengeneza mashtaka yoyote juu ya maisha yetu ya haki katika jina la Yesu. Kwa hiyo maisha yetu lazima yawe thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zetu walioko duniani. Maisha thabiti ya imani, maisha yasiyokuwa na lawama, maisha yasiyokuwa na mawaa, maisha yaliyonyoka. Kwa nini? Tunapokuwa na maisha thabiti mahala pa namna hiyo, Yesu Kristo anakuwa alishafuta hati ya mashtaka tuliyokuwa nayo. Amen. Mashtaka yoyote yale ambayo tulikuwa nayo, tunapokuwa ni watu ambao tunaishi maisha yaliyo thabiti katika imani, tujue mashtaka yoyote yaliyokuwa yanatuhusu huko nyuma, haijalishi tulikuwa na kesi gani, haijalishi tulifanya nini, lolote lile ambalo lilikuwa limesimama kinyume, tunapokuwa ni watu tuliothabiti katika imani, mashtaka hayo yalifutwa kwa jina la Yesu, wala Ibilisi hawezi kuwa na nafasi iwayo yoyote katika maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Na utaweza kuona maandiko yako wazi kwamba ikiwa mtu anaishi maisha ya dhambi, mtu huyo ni wa Ibilisi. Ile hati ya kisheria, ile hati ambayo inakuwa ya kimamlaka anayekuwa nayo Ibilisi, inamfanya huyu mtu ambaye anaishi katika uovu kuwa mtu wa Ibilisi, yaani anakuwa chini ya mamlaka ya Ibilisi. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azifute hati za mashtaka za Ibilisi Katika jina la Yesu. Katika Biblia alikuwako kuhani mkuu mmoja alikuwa anaitwa Yoshua. Yoshua, Biblia inasema alisimama mbele za malaika wa Mungu. Alisimama mbele ya malaika wa Mungu. Lakini shetani alikuwa mkono wake wa kulia. Yuko malaika wa Mungu mbele ya Yoshua kuhani, lakini pia yuko shetani mkono wa kulia wa Yoshua. Maandiko yanasema shetani akaanza kushindana na Yoshua kuhani mkuu. Akaanza kushindana naye. Kumbe kilichomfanya shetani ashindane na huyu kuhani mkuu Yoshua, alikuwa na hati ya mashtaka. Ijapokuwa malaika wa Bwana alikuwa hapa mbele ya Yoshua, lakini hiyo haikuzuia kumfanya shetani asishindane na Yoshua ambaye alikuwa na hati yake ya mashtaka. Ilibidi Mungu mwenyewe amkemee shetani, lakini si kumkemea tu, hakukuwa na namna nyingine yoyote ile ya kumtoa Yoshua kuhani mkuu katika mikono ya Ibilisi. Ilibidi lazima kumwondolea yule kuhani mkuu uovu wake. Hati ya mashtaka alikuwa ameitengeneza juu ya Yoshua kuhani mkuu wa Mungu haikuwa na nguvu tena. Na hivyo ndivyo inavyokuwa maisha yetu. Angalia kitabu cha Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana nakukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Kumbe zile nguo chafu zilikuwa ni uovu, na ndio maana shetani alisimama kuume, mkono kuume wa Yoshua kuhani mkuu. Shetani akawa anashindana na kuhani mkuu. Malaika wa Bwana yuko hapa, inakuwaje namna hiyo? Mimi ni mtu niliyeokoka, inakuwaje? Malaika wa Bwana amesimama mbele yangu, inakuwaje? Shetani anasimama mkono wangu wa kuume anashindana na mimi, inakuwaje? Huenda ipo hati ya mashtaka inayompa shetani mamlaka ya kushindana na wewe, hata usione ule msaada wa malaika ambaye amesimama mbele yako. Amen. Amen. Ndio. Kwa sababu Yesu Kristo alikuja kufuta hati ya mashtaka ambayo shetani anaiinua juu ya watu wa Mungu na juu ya kanisa la Mungu. Kwa hiyo lazima tufahamu habari ya hii hati ya mashtaka ambayo Kristo alikuja kuifuta ili sisi tusiwe watu tunaoishi kwa hofu tena, tusiwe na wasiwasi tena, kwa sababu yeye ametuhakikishia kwamba amekuja kuifuta hati ya mashtaka, na ikifutwa hiyo hati ya mashtaka, shetani hana mamlaka ya kukugusa, hana mamlaka ya kushindana na wewe, hana mamlaka katika jina la Yesu.
Amen. Wakati mmoja Yesu akaletewa mtu mmoja ambaye alikuwa amepooza. Watu ambao walikuwa wamekosa nafasi wakamshusha kutoka darini mbele za Yesu pale alipokuwa hapo. Yesu akashangaa sana kwa imani waliokuwa nayo wale watu. Lakini angalia maneno ambayo Yesu aliongea. Akasema, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako." Mtu amepooza, na walichotarajia watu ni kuona Yesu akimwombea yule mtu kupata uzima na afya, atoke katika shida aliyokuwa nayo ya mwili kupooza. Lakini Yesu akasema, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako." Walikuwepo waandishi na Mafarisayo pale, wakaanza kushangaa, huyu ni nani hata samehe dhambi? Sisi tunajua mwenye uwezo kusamehe dhambi ni mmoja tu, Mungu. Huyu ni nani? Yesu akafahamu mawazo yao, akasema, nyinyi watu mnawaza nini? Lililo rahisi ni lipi? Ni kumwambia huyu umesamehewa dhambi zako, au inuka jitwike kitanda chako uondoke? Lakini mpate kujua ya kuwa mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alichokuwa anazungumza pale Yesu ni hivi: huyu mtu alipooza, kupooza kwake kulikuwa na hati ya mashtaka iliyompa Ibilisi nafasi ya kumfanya huyu mtu apooze. Na kama alikuwa amekuja kwa Yesu ili aweze kumponya, kwanza alichokifanya Yesu ni kuifuta ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwa inasimama mbele ya yule mtu aliyepooza na kuwa sababu ya kupooza kwake. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwanza Yesu alifanya nini? Aliifuta ile hati ya mashtaka ambayo ilimpa nafasi Ibilisi ya kumfanya huyu mtu kupooza. Lakini sio hilo tu, wale walikuwa wanamshangaa kwa nini Yesu amesema maneno haya kwamba anamsamehe yule mtu dhambi. Akasema mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Maana ni kwamba wapate kujua mwana wa Adamu anayo mamlaka ya kufuta hati za mashtaka juu ya watu ambao shetani anawashtaki na kuwaonea na kuwatesa na kuwatumikisha kwa namna yoyote ile katika jina la Yesu. Amen. Watu wakawa wanashangaa. Luka sura ya 5. Luka sura ya 5 mstari wa 18 alafu mstari wa 20 mpaka 25. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 20 mpaka 25. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Labda niendelee kidogo hapo tupate kuelewa. Na hata alipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Na alipoiona imani yao, alimwambia, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hayo, alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alichokuwa amefanya hapa, alifuta ile hati ya mashtaka iliyompa adui nguvu za kisheria. Maana ni hati imegongwa mihuri, ina maelezo ya kisheria kwamba watu wote walio waovu hao si watu wa Mungu.
Watu watendao dhambi, watu wanaitwa ni watu wa nani?
Kwa Ibilisi.
Wa nani? Wa Ibilisi. Tumeangalia katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari ule wa 8. Atendaye dhambi ni wa nani?
Kwa Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa nani?
Kwa Ibilisi.
Kwa hiyo shetani anatengeneza hati ya mashtaka na kwenda nayo mbele za Bwana kwamba Bwana, angalia, huyu mtu ni wa kwangu. Hii hati inathibitisha kabisa kwamba mtu huyu ni mwenye dhambi, maisha yake ni ya dhambi, huyu ni wa kwangu. Kwa nini umwekee ulinzi? Kwa nini umbariki? Kwa nini? Niachie. Kunako ushuhuda mmoja ambao nimeusikia, nafikiri yuko mtu ambaye aidha alionyeshwa jambo hili na Mungu, kwamba shetani wakati mmoja, pepo mauti, alikwenda katika ndege moja iliyokuwa angani ikiwa na abiria kwa nia ya kuiangusha ile ndege, lakini malaika wa Bwana akafika pale mara moja kuzuia tukio lile, kwamba adui hana mamlaka hiyo. Yule pepo akatoa hati ya mashtaka, akamwambia, sasa malaika, wewe umetumwa kuja hapa kunidhibiti mimi, unanidhibiti kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ninazo hati za mashtaka. Hawa watu wote walioko humu ndani ya ndege hawa ni wa kwangu, ni wa kwangu. Wanasema wakaanza kupita kwenye kiti cha abiria mmoja baada ya mwingine. Fika kwa abiria wa kwanza kuangalia, kweli ana hati ya mashtaka. Wa pili, kweli kuna hati ya mashtaka. Watatu, mpaka abiria wa mwisho, wote wana hati za mashtaka. Hakukuwa na mwenye haki hata mmoja. Kabla sasa watu hao unawalinda katika nini? Atendaye dhambi ni Ibilisi, hawa ni wa kwangu. Tafadhali naomba niachie hao watu, niachie. Malaika wa Bwana ikabidi aondoke, maana hati ya mashtaka yenye sheria na muhuri ya kisheria ilikuwa wazi kwamba hakukuwa na mwenye haki pale, na malaika wa Bwana akaondoka, ulinzi ukaondolewa, ndio maana yake. Na hatimaye ndege ile iliweza kupata ajali na hakukuwa na abiria yeyote ambaye aliweza kusalimika. Unaweza kuona ndivyo inavyokuwa. Adui huwa anajivunia hati ya mashtaka inayohusiana na maisha yetu, pale ambapo sisi tunakuwa si wenye haki, ni watu ambao ni wenye dhambi. Hapa tunaweza kuona jinsi ambavyo kuhani mkuu Yoshua, ni Mungu tu alimkemea, na kumbuka hapa ilikuwa ni Agano la Kale. Mungu akamkemea yule shetani, akamwambia Bwana anakukemea. Lakini haikuishia, ikabidi akaagiza, hebu mvueni hizo nguo chafu. Baadaye wakamvisha nguo zingine, lakini ikiwa na maana kwamba mtu huyu alikuwa ni mwovu, alikuwa mchafu, na baada ya kubadilisha zile nguo, maana ni kwamba ile hati ya mashtaka ilifutwa kwa Yoshua katika jina la Yesu. Hivyo tunapata kujua kwamba Yesu Kristo anaposamehe dhambi anatufutia hati za mashtaka. Ndio maana mtu mwenye akili huwezi kukaa na dhambi. Unapoendelea kukaa na dhambi, wewe unaifanya hati ya mashtaka iliyoko mikononi mwa Ibilisi iweze kuwa hati halali, hati halali inayompa Ibilisi nafasi ya kukushughulikia apendavyo, kwa sababu wewe unakuwa ni nani? Unakuwa ni nani?
Kwa Ibilisi.
Mwana wa Ibilisi. Neno hili linakuwa ni zito kulitamka, lakini ndivyo ukweli ulivyo. Ukiwa ni mwovu, unakuwa ni mwana wa nani?
Kwa Ibilisi.
Mwana wa Ibilisi. Na hivyo inampa Ibilisi nafasi ya kutenda atakalo katika maisha yetu. Lakini Biblia inasemaje? Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Wale waliofutiwa hati ya mashtaka ni wale tu wanaokuwa ndani ya Kristo, wameoshwa na kusafishwa na kusamehewa na Yesu Kristo, ambaye anayo amri duniani ya kutufutia hati ya mashtaka. Mtu anapokuja kwa Yesu kwa kumaanisha na kutubu dhambi zake, kwa kuziacha hati ya mashtaka iliyokuwa juu yake, iliyokuwa inampa nafasi adui ya kuyaharibu maisha yetu, hiyo hati inafutwa. Na ikisha kufutwa hiyo hati, moja kwa moja ile nguvu ya kisheria aliyokuwa nayo Ibilisi juu ya maisha yetu inaondolewa kwake katika jina la Yesu. Tuweza kuona mara kadhaa wakati mwingine wa huduma, unapokuwa unafanya huduma na umekutana na pepo, pepo anaeleza kabisa kwamba huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, na tena anavyo vitu vyetu, anavyo, ni wa kwetu, ana vitu vyetu. Yaani pale unaweza kusema kwamba huyu tunazo hati zake za mashtaka. Kwa lugha nyingine, huyu tunayo hati inayotufanya sisi tuweze kuwepo hapa, tuweze kufanya hayo yote, tuweze kumtumikisha na kummiliki au kumtesa. Tunazo hati zake za mashtaka. Ni kweli mnamwombea, ni kweli mnampenda, mmekuwa mkimhudumia huyu, lakini tunazo hati zake za mashtaka. Tuachieni, hamwezi kutuondoa hapa. Mnatupeleka wapi? Tunazo hati zenye muhuri zinazotupa sisi nguvu za kisheria za kukaa hapa. Lakini ikiwa mtu huyu atakuwa amepata ufahamu, ameweza kujua kwamba sasa wakati huu hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, walio katika Kristo Yesu, watu waliofutiwa hati zao za mashtaka kwa sababu wametubu dhambi zao na kuziacha. Pale msalabani Yesu alifuta hati ya mashtaka iliyoandikwa ya kutushtaki. Turudi pale katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Wakolosai sura ya 2 na mstari wa 14. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Hii hati ya mashtaka kabla ya kuja kwake Yesu, sisi hatukuwa na namna ya kuiondoa. Hakukuwa na namna ya kuiondoa hii hati ya mashtaka. Ni pale tu baada ya kuja kwake Yesu, yeye ambaye alikuja kuziondoa hati za mashtaka zilizoandikwa juu yetu maisha yetu, kwa sababu ya makosa na dhambi mbalimbali na uovu mbalimbali ambao tumeuendea pasipo sisi kujua kwamba kuna hati zilizompa adui nafasi Hata tunapatwa na mambo mbalimbali mabaya, na wakati mwingine tunaombewa pasipo kujua kwamba ziko hati zilizogongwa muhuri, zilizo sababu ya sisi kutumikishwa na kuteswa. Ndio maana sasa kwa kulijua hili, lazima tuwe makini sana na maisha yetu. Amen. Uwe makini na maisha yako mwanamke, uwe makini na maisha yako mwanamume. Usitengeneze hati. Hizi hati tunazitengeneza wenyewe. Yeye anachofanya ni kuzichukua tu na kwenda nazo mbele za Mungu, kupeleka mashtaka na kupeleka mashtaka. Sasa waza kama ni hati ambayo imesimama mbele za Bwana kwa ajili yetu, zinazompa nguvu za kisheria adui kututesa, inakuwaje sasa? Tunatokaje humo? Tunawezaje kupona? Ndio maana maandiko wakati mwingine kwamba tunawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tunawezaje kupona tusipojali kazi ile ambayo Yesu amekuja nayo ya kutufutia sisi hati za mashtaka ambazo adui anaziinua mbele za Mungu na kusema mtu huyu hastahili, huyu hastahili baraka zako, huyu hastahili chochote, huyu hastahili ulinzi, huyu hastahili uponyaji. Kwa nini umponye huyu? Maana kuna hati ya mashtaka hii hapa inayosimama kwa ajili ya mambo yanayompata. Ziko hati za mashtaka, za nyingine ni hati nyingi, sio moja. Tunawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hiyo? Na hati za mashtaka wakati mwingine zimeandikwa kabisa kwamba huyu ni mtu wangu na lazima nimuue, lazima nimuue. Na hati ya mashtaka ni hii. Unawezaje kupona? Hii ni hati ya mashtaka ambayo ninayo. Huyu lazima nimtese kwa kansa, lazima nimtese kwa madonda ya tumbo, lazima nimtese kwa pressure, lazima nimtese kwa umaskini, lazima nimtese nipendavyo, aishi maisha ya shida duniani. Ninazo hati za mashtaka nilizozikusanya juu ya maisha yake. Huyu mtu niachieni, ni halali vile nifanyavyo, adui anazo. Sasa ni kweli tumesimama mbele ya malaika kama jinsi ambavyo yule kuhani mkuu alisimama mbele ya malaika, lakini malaika atafanya nini? Malaika atafanya nini juu yetu?
Namwambia hapo kama anawezekana akapatikana huko hapo kwa kitu.
Wakati shetani aliyoko mkono wa kulia, yeye anazo hati za mashtaka zinazohusiana na maisha yetu na hali tulizo nazo. Mtu ambaye anataka kupona, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ikiwa tunataka kupona mahali pa namna hiyo, lazima tumwendee Yesu azifute hati zote za mashtaka za hukumu zinazosimama juu ya maisha yetu, na sisi wenyewe sasa tuanze kuwa makini kama maandiko yanavyosema. Tuanze kuwa makini kama maandiko yanavyosema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Lazima tuwe makini, tusikabidhi shetani hati za mashtaka ili atuharibu sisi wenyewe. Amen. Yule mtu akawa amepooza, lakini hakujua kwamba kupooza kwake kule kulikuwa na hati ya mashtaka ambayo shetani alikuwa akisimama nayo, na akasema huyu niachieni, huyu lazima aendelee kupooza hivi. Ninayo hati ya mashtaka inayonipa mimi mamlaka na nafasi, sababu mtu huyu ni mwovu. Yesu alipomuona, sababu kazi yake aliyoijia ndio hiyo, akasema, rafiki, Umesamehewa dhambi zako. Rafiki, nimeifuta hati ya mashtaka iliyokuwa sababu ya mateso yako katika jina la Yesu. Rafiki, nimekufutia hati ya mashtaka ambayo shetani alikuwa wakati wote akiishika hiyo na kusimama nayo kwamba wewe haustahili kuwa na afya, haustahili kuwa na uzima, haustahili wewe kufanya jambo lolote lile, uwe ni mtu wa kulala tu na kuugulia, kupooza uliko nako. Ninayo hati ya mashtaka. Hebu waza, adui amesimama na hati za mashtaka katika maisha yako katika maeneo mangapi? Waza, waza, amesimama na hati za mashtaka ngapi ambazo anakuja nazo mbele za Bwana na kusema huyu, yani huyu, huyu hati yake mashtaka ni hii. Hata kama anasimama mbele za malaika, hata kama anakuja kanisani, hata kama anaomba, ninazo hati za mashtaka. Huyu mtu hastahili kubarikiwa, hastahili kupona, hastahili chochote, maana imeandikwa. Kwani shetani tujiona anasema imeandikwa? Hakumwambia Yesu imeandikwa, alimwambia kumwambia. Soma Mathayo sura ya 4 utaona wakati shetani anashindana na Yesu anamwambia imeandikwa. Mathayo sura ya 4, ili ujue kwamba mtu anaposimama na hati ya mashtaka na yeye anasimama na maandiko, maana imegongwa muhuri hiyo. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 au mstari wa 7. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Yesu akamjia na maandiko hapo. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Huyu ni nani? Huyu ni Shetani. Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo shetani anajua maandiko, akitengeneza hati ya mashtaka. Imeandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mungu hawezi kulikatalia andiko hili ambalo ni pumzi yake mwenyewe, kwa sababu ni neno la kweli. Lakini sio hilo tu. Mungu anasema hawezi kumhesabia mtu mwovu kwamba ni mwenye haki, wala hawezi kumhesabia mtu mwenye haki kwamba ni mtu aliye mwovu. Lakini sio hivyo tu. Ibilisi anawaandikia watu mambo mbalimbali mabaya ambayo yatawatokea au yatakayowapata au yawapata kwa sababu ya zile hati za mashtaka ambazo wamekuwa nazo. Kwa hiyo kupitia katika hati hizo anaandika mambo mabaya, anaandika mambo ambayo anataka kututesa nayo, anataka kututumikisha. Kitabu kile cha Zaburi 102 mstari wa 19 mpaka 20. Zaburi 102 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 20. Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, Ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kuwafungua watu gani? Walioandikiwa nini? Ibilisi. Wako watu ambao wanawaandikia kufa. Adui anafanya namna hiyo katika mambo mengi tu. Aliowaandikia umaskini, aliowaandikia magonjwa mbalimbali, aliowaandikia kutokufanikiwa, aliowaandikia kisukari, chochote kile ambacho anakijua kutokana na zile hati alizonazo, yeye naye anaandika kwamba mambo gani yawapate watu hao. Sasa Mungu kwa jina la Yesu huwa anawafungua wanadamu katika mambo walioandikiwa, lakini kwanza lazima hati za mashtaka zifutwe, kwa sababu hizo ndizo zinazompa adui mamlaka ya kisheria ya kuwatesa wanadamu. Amen. Amen. Na kama jinsi ambavyo mtu ya kupooza alikuwa ajui, yeye alikuwa fahamu kwamba adui alikuwa na hati zinazomhusu zilizokumpelekea akapatwa na kupooza. Ndivyo ilivyo na siku tulizo nazo, watu hawajui kwamba ziko hati ambazo adui anazunguka nazo huko zinazompa yeye mamlaka ya kisheria ya kuwatumikisha watu katika mambo yanayowapata. Lakini tukija kwa Yesu, pale ambapo ziko hati mbalimbali zilizoandikwa za kutushtaki na hati nyingine mbalimbali zilizoandikwa za kututesa na kututumikisha, tunapomjia Yesu, yeye ambaye alikuja kuzifuta hati za mashtaka na alishazifuta pale msalabani, hati hizo ziliishafutwa. Leo ni juu yetu kumwendea Yesu kwa imani, na wewe ukaenda mbele zake na kupeleka hati iliyoandikwa juu yako, ili na wewe kwa imani hati hiyo ipate kufutwa. Na hiyo hati ikishakufutwa, yale yote yaliyokuwa yameambatana na hati hiyo, kama jinsi ambavyo hati ya yule mgonjwa iliambatana na kupooza, ilipofutwa hati ya mashtaka iliyokuwa juu yake na kupooza kukaondoka pale pale, akajitwika kile alichokuwa amekilalia, akaondoka zake, akarudi nyumbani kwake, kupooza kukaondoka tena katika jina la Yesu. Ndivyo ilivyo hata na wakati huu. Huenda ulikuwa hujui kwamba ziko hati, na wakati mwingine huenda tulikuwa tunafanya mambo hayo siri, unafanya siri sirini, kumbe hata ikiwa siri sirini, bado hati yako inatengenezwa na inapelekwa mbele za Bwana. Shetani huwezi kumficha lolote, wala huwezi kwenda gizani wala popote, bado atakutengenezea hati. Ni wakati mzuri wa kumjia Yesu ili apate kufuta hati zetu za mauti, yeye atupatie hati za uzima katika jina lake Yesu. Amen. Hati zozote zile ambazo zimetengenezwa na shetani, hizo ni hati za mauti. Ikiwa utaendelea kuzishikilia hivyo mpaka mwisho wa maisha yako, hiyo hati kabisa, roho wako mauti ndiye atakayetuma kuja kuchukua, na hata kwa roho wa Mungu. Vivyo hivyo kama ilivyotokea kwamba atakuwepo malaika wa Bwana, lakini malaika wa Bwana hawezi kumzuia pepo la mauti ambaye amekuja na hati kwamba huyu ni wa kwetu, atakuacha kuchukuliwe na mtu huyo atapelekwa kuzimu. Lakini Yesu alikuja kuzifuta hizo hati za mauti. Kwa nini mtu aendelee kuachilia hati ya mauti hiyo mikononi mwa Ibilisi, Ambayo anaitumia kuzunguka huko na huko kwamba kwa nini mtu huyu anamtesa na kumtumikisha. Hiyo hati ikibakia mikononi mwake mpaka mwisho, mtu anayehusika atatupwa katika ziwa la moto, kwa sababu hati ya mashtaka itamzuilia mtu aliye mwovu asiweze kuziingia mbingu. Amen, tuko pamoja? Na kwa namna hiyo hiyo ndio maana Kristo, maandiko yanasema kwamba ni mwenye mamlaka yote, anaye mamlaka yote juu mbinguni, anaye mamlaka yote chini duniani, na kwa mamlaka aliyonayo ndiyo maana anaweza kufuta hati ya mtu yeyote ya mashtaka ya aina yoyote. Yesu alikuja kwa ajili hiyo, aweze kuzifuta hati zetu zilizo mbaya, atukabidhi hati zilizo njema ambazo zimeandikwa kwa ajili ya uzima ulio uzima milele katika jina la Yesu. Ni juu ya mtu mwenyewe kuamua, ni juu yako kuamua kwamba hati zako zibaki mikononi mwa Ibilisi na aendelee kuzitumia, wakati Yesu alikuja kuzifuta hizo hati za mashtaka, wewe unaendelea kuziachilia. Ujue unajizuilia, huwezi kufanikiwa. Hati ziko mikononi mwa Ibilisi, huwezi kufanikiwa. Anazitumia hizo kuleta mashtaka mbele za Bwana kinyume chako. Usiweze kupokea chochote, usiweze kufanikiwa katika lolote, usiweze kustawi katika lolote. Wewe na uzao wako na mambo yako yote ni mashtaka mabaya sana. Laiti ungalisikia, laiti ungalijua, usingekubali hati yoyote ya mashtaka ya kwako iingie katika mikono ya Ibilisi. Kwa jina la Yesu tunazifuta hizo hati zote. Kwa jina la Yesu tunazifuta hizo hati. Amen. Kwa sababu yeye alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa ili kuzifuta hati zozote zinazompa Ibilisi uwezo na nguvu na mamlaka ya kuwatesa wanadamu. Yesu amekuja kuzifuta hizo hati. Je, hati yako itafutwa leo? Hati ambayo adui anazunguka nayo inayokuhusu utaifuta siku hii ya leo? Sikiliza, unaweza ukawa unajua au haujui, adui anazo hati zako, anazo. Ningalikushauri siku ya leo, siku ya leo, kwa jina la Yesu, hati zote zinazotumika kupeleka mashtaka mbele za Bwana kinyume chako kwa ajili ya maisha yako na hatima yako, leo ingalikuwa siku ya kumwambia Bwana Yesu, hati zote ninazozijua na nisizozijua ambazo adui anazitumia kuleta mashtaka ya kwangu mimi mbele zako Bwana, oh Bwana, ninakusihi kwanza, ninatubu kwa ajili ya hayo mambo yote ambayo adui amepata nafasi ya kuleta hati zangu mashtaka na kunizuilia mimi mema ambayo Mungu alikusudia. Oh, ninakusihi Bwana unirehemu, Bwana unisamehe, na hizo hati siku ya leo zifutwe zote, wala sitaki kumpa nafasi Ibilisi katika jambo lolote lile ambalo linahusiana mimi na maisha yangu. Ndio maana mambo yetu mengi hayaendi, ndio maana hakuna kustawi. Adui ametudanganya kwamba kwa sababu siku zimepita, kwa sababu mambo haya hakuna mtu anayejua, wala hajui, mchungaji hajui, wala waumini wengine hawajui, hakuna mtu anafahamu hapa kanisani, wala hakuna mtu yeyote mwingine ambaye anajua. Nafikiri kwamba tuko salama. Hati zako ziko mikononi mwa Ibilisi, zipo mikononi mwa adui, ndizo anazozitumia usiku na mchana kupeleka mashtaka yako mbele za Bwana. Ndio maandiko yanasema usiku na mchana, usiku na mchana. Hapo Pale Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Wakati umelala usiku, yeye yuko mbele za Bwana anaomba, anapeleka mashtaka. Yule joka akatupwa. Ufunuo 12 mstari wa 9 mpaka 10. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye, ni mapepo. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mchana na usiku mbele za Mungu amepeleka mashtaka. Unachomokaje mahali kama hapo? Unachomokaje? Oh, siku ya leo tuweze kuziondoa hizi hati mbele za Bwana. Adui asibaki na hati yoyote iliyogongwa muhuri ya kisheria ya kutushtaki sisi, ili uhusiano wetu na Mungu uweze kuharibika, ili apate nafasi ya kututesa na kututumikisha. Na hati zingine huenda tulizirithi kutoka huko kwa babu zetu huko. Hati kama nilivyosema ni maandiko ya kisheria na mamlaka. Kwa hiyo kama kuna hati iliandikwa kwamba mimi nikifa, wako watoto wangu, wako na wajukuu zangu, upo na ukoo wangu, hao wote wanahusishwa kwa hati hii, wanahusika. Kwa hiyo tayari Ibilisi tangu zamani anajua watu wa familia hiyo, walio ukoo huo, walio watu wa nyumba hiyo ni watu ambao waliandikwa katika hati. Hati za nyumba au hati ya nyumba inaweza kaandikwa na mzazi au ndugu kwamba nyumba hii ni ya kwangu, lakini mimi nitakapokuwa sipo, ninaiacha nyumba hii mikononi mwa mtoto wangu au mikononi mwa ndugu yangu au kwa yeyote. Hiyo hati inatambulika kisheria, itatambulika, itatambulika
Tambulika.
kisheria, inatambulika, itambulika, inatambulika.
Inatambulika.
Na hata pengine mtoto huyo alikuwa ni mdogo wakati huo, ni kichanga, alafu baadaye akaja akakua akawa ni mtu mzima, alafu akaja akaonyeshwa hati kama hiyo kwamba kuna hati hapa iliachwa wakati ukiwa mdogo, kwamba nyumba hii itakuwa ni nyumba ya kwako. Huenda wakati huo kuna mtu amejimilikisha ile nyumba, akiichukua ile hati ya kisheria inayoshuhudia kwa habari ya ile nyumba na kwa ushahidi maalum, nyumba hiyo atapewa, atapewa.
Apewa.
Ndivyo yanavyokuwa hata maisha yetu pia. Wakati mwingine ziko hati ambazo ziliachwa na wazee katika ulimwengu wa roho, na sisi tukawa tumehesabiwa katika mambo hayo yalikuwa yamefanywa kwa mila, huenda kwa desturi, au ni katika madhabahu hizo za ukoo, madhabahu hizo za asili ambazo tulihusishwa nazo sisi, na hati zikaandikwa kwamba hii madhabahu ya ukoo au ya familia au ya nyumba hii, na huenda leo hatujui, lakini hizo hati ziko na ni za kisheria, zitakuwa zinatuhusu. Lakini sio hilo tu, hati hizo zinaweza kuwa sababu na chanzo cha mambo mengi ambayo leo tunayaona katika maisha yetu, kama sababu ya vifungo mbalimbali, Sababu ya laana, sababu ya mateso na magonjwa. Wewe njoo kwa imani mbele za Bwana. Amen. Njoo kwa imani mbele za Bwana siku ya leo kwa ajili ya kumsihi Bwana juu ya hati kama hizo zote ambazo zinatumika leo kinyume chako. Umwambie Bwana akurehemu. Bwana ayarehemu maisha yako. Mungu ayasamehe maisha yako. Kama kuna hati yoyote ambayo imesimama leo juu yako kwa kujua au kutokujua, hizo hati zote Kristo alikuja kuzifuta na zifutwe siku ya leo kwa wewe kumwambia Bwana Yesu asamehe uovu uliosababisha hati hizo zikatengenezwa juu ya maisha yako. Amen. Tuko pamoja? Wangapi wamekuwa pamoja na mimi katika neno hili? Mahali pale uliposimama juu. Simama juu.